Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ameelekeza halmashauri ya wilaya ya Temeke kuhakikisha ujenzi wa madarasa unakamilika kabla ya Disemba 30 mwaka huu ili kuhakikisha kila mwanafunzi anasoma kwenye mazingira bora. RC Makalla amebainisha hilo leo wakati akiendelea na ziara yake ya ukaguzi wa maendeleo ya ujenzi wa vyumba vya madarasa mkoani humo, huku akimpongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maamuzi sahihi ya kutoa fedha ili kuwaondolea wazazi usumbufu wa michango mashuleni.
Kama tulivyokubaliana, kutokana na unyeti wake mpaka tarehe 30 Disemba madarasa yote haya yakamilike. Ni bora tupambane na hayo magorofa, hayo madarasa 11, lakini 196 yakamilike. Kwa hiyo leo naona ni msingi, nataka ndani ya siku 5 nione ni ukuta, na hayo yaliyoko kwenye ukuta kuhama kwenda kuwezeka, kama ambayo yapo 67 katika kuwezeka ambayo tumeona. Kwa hiyo kwa wiki moja hii mmefanya kazi kubwa. Na kwa kweli wakurugenzi wamealikwa sijui Arusha, nimeambia hiyo hamna, mbaki hapo. Ili ni kubwa mno kuliko Arusha.
Tulipokea fedha tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu na tarehe 2. Kiasi kilichopokelewa ni bilioni 4.1 kama kilivyosemwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Idadi ya madarasa ni 207, lakini halmashauri ya manispaa ya Temeke imetoa shilingi bilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Idadi ya wanafunzi wanaotakiwa kujiunga na shule ya awali wa kiume ni 2997 na kwa ujumla wake wanawake wa kike na kiume ni 6343. Wanafunzi wanaotakiwa kujiunga na shule za msingi jumla ni 26,000. Wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza jumla ni 23,000. Hadi sasa tuko kwenye hatua za ukamilishaji, lakini hatua za msingi tuko vyumba 97, hatua za vyumba vya ukuta ni vyumba 32, hatua za kuezeka ni vyumba 67.
Wilaya ya Temeke imepokea shilingi bilioni 4.1 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 207 ikiwemo ya ghorofa na mtawanyiko, ambapo mpaka sasa madarasa 97 yapo kwenye ngazi ya ujenzi wa msingi, 32 ngazi ya ukuta, 67 yakiezekwa na 11 ujenzi unaanza kesho Disemba 14 baada ya upatikanaji wa maeneo. Ifahamike kuwa mkoa wa Dar es Salaam ulipokea zaidi ya shilingi bilioni 12.3 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa kwa ajili ya wanafunzi wa shule za awali, msingi na sekondari, ambapo pia amesisitiza ubora wa majengo yatakayojengwa. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Hamisi Mguta.